Sisi tunamhitaji Musa Balla, tunamuania kwa sababu kuna ana mkataba, kuna negotiation nyingi inabidi zifanyike hapo katikati.
Mnamhitaji na nyie. Okay. Yes.
Kwa hiyo taarifa rasmi sasa ambayo nitawaambia mashabiki wa Yanga is true, taasisi yetu ipo ni miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji Musa Balla Conte.
Ni miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji.
Kwa hiyo mwisho sasa ndio tutajua,
Lakini sio deal done.
Nafasi yenu lakini kwenye kumwania spidi iko chini sana.
yaani mwisho sasa ndio tutajua nani ana kisu, kwa sababu unajua hapo tunapoelekea hapa sasa mchezo ni viwili tu, ni
Maana na
Yeah.
convincing power na hela.
mzigo.
Mchezaji akishakuwa anahitajika na timu nyingi, na nyinyi mnasikia tu mbili za nyumbani hapa. Si ndio? Maana nimesikia pia watani zetu nao wamekiri wanamfuatilia huyo mtu, na sisi hatuna haja ya kuficha.
Wanamuhitaji Conte.
Is true, pia tunamhitaji Musa Balla Conte, lakini sio tu sisi wawili wa ndani mliotuona.
Balla Conte. Viko vilabu vingine nje ya nchi.
Taarifa tulizozipata Pyramids pia wapo humo kwenye hiyo dili, wale Express de Tunis nao wapo pale pale wanataka kumchukua.
Wamo pia.
Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri na anahitajika na watu wengi, na umri bado mdogo ukimtazama, na yaani ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye football yake.
Ndio. Ndio. Na hali mnamhitaji huyu Conte ni kama mbadala wa Aucho ambaye inasemekana mmeachana naye. Na je, tuthibitishie hii ni kweli au sio kweli?
Taarifa sasa za wachezaji walioondoka tutazitoa taarifa. Unajua mchezaji kama Aucho, hata kama itafika hatua klabu inaamua kuachana naye, kwa maana ya tumefika tumezungumza, basi hatuendelee, Aucho hawezi kutamkwa taarifa yake ya kuondoka hapa tu nimekaa kwenye kiti, kwa maana Aucho hatuendelee naye.
Yeah. Yeah.
Kwa maana ya heshima.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na wachezaji wote. Kwa ambaye mtapewa taarifa anaondoka, jina la Aucho likiwemo, nikipewa taarifa yake tarehe 20 napewa faili.
Ndio.
Yeah.
Faili sijapewa bado.
Okay.
Nimeambiwa tarehe 20 nitakabidhiwa faili la kwenda kutangaza sasa. Kwa hiyo nikabidhiwa hiyo faili 3 kutoka leo, jina la Aucho likiwemo, maana yake mimi sasa kutoka kwenye idara yangu siwezi kutangaza tu Aucho kuondoka kama watu wengine.
Ambao ni siku 3 kutoka hii leo. Yeah,
Maana unajua kuna wachezaji wana heshima na taasisi, wamefanya
Yeah, okay.
okay.
mengi mazuri. Huwezi tu umetengeneza artwork yako thank you ukaposti tu, hapana.
Thank you. Acha bwana.
Kwenye Ali Kamwe, kwenye Aucho hapo mimi na mambo mawili.
Karibu.
Chapo.
Aucho amemaliza mkataba.
It's true, kamaliza mkataba.
Amemaliza mkataba. Kwa hiyo yuko ni
Tulifanya extension ya mwaka mmoja, mkataba wake ukawa umemalizika.
Kwa hiyo maana yake yuko free.
Yes, as we speak right now, Aucho kama taarifa ni zile nilizokuwa nazo kabla hilo faili la tarehe 20, maana yake Aucho hana yuko free.
Yuko huru.
Sawa.
Kwa kama tarehe 20 nitapewa, viongozi walishamuongeza, nitawaambia bana
Kukiri.
Maana yake
aliongezwa, bana uongozi umeamua kuachana naye, nitawaambia.
Sawa.
hata lile swali la pili sasa maana yake limekufa automatic.
Sawa.
Liulize tu.
Sasa kwa sababu yuko free maana yake sasa hatuwezi, kwa sababu kama angekuwa na mkataba nitaka kuuliza kwamba kwani mmepokea ofa?
Hapana, Aucho yuko free.
Okay.
Ndio maana swali la pili limekufa.
Tulimpa tu extension sababu alikuwa na miaka miwili, tukampa mwaka mmoja, tukampa tena mwaka mmoja.
Kukiri.
Tunaangalia na
Kuna kuhusishwa na mlinda mlango wa timu ya taifa ya Rwanda.
nani
Ninyi Young Africans, kuna ukweli kwenye
hiyo taarifa kiukweli, hata kwa kusikia sikia tu pale ndani
ndio unasikia hapo tunasema.
Sawa.
sijaisikia kama kuna kipa wa Rwanda anataka kucheza Yanga.
Mnahusishwa naye Afrika.
Hapana. Rwanda Yanga itaenda, sio kuleta kipa huku.
Sio kuhusia, sio kuleta kipa, sio?
Sisi tutacheza mechi kule Rwanda tarehe 15 na Rayon Sport.
Okay. Kukubali kumfukuzia Conte. Mnakiri wazi kwamba mnamfukuzia Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein Zimbwe, si ndio?
Zimbwe Junior.
Yes.
Zimbwe taarifa yake kiukweli na yenyewe sijaipata kwenye klabu yetu.
Acha bwana.
Sijaipata. Ila mimi sasa binafsi
Ndio.
Bila shaka.
kama Ali Shaban Kamwe, mimi binafsi mimi naweza kuwa shabiki namba 1 wa Mohamed Hussein
Kama ndio. Ndio. Wow.
Hussein.
Zimbwe. Mimi.
Acha bwana. Uone kando convincing power hiyo.
Shabalala.
Sasa siulizwaji
Yes.
kwenye usajili. Kama wangekuwa wananiuliza, ningemsema.
Ndio.
Unajua kiukweli, twendeni mbele turudi nyuma.
Ndio.
Mohamed Hussein Zimbwe is one of the best. Sio Tanzania.
Bas, kamaliza.
Afrika.
Is one of the best Africa. Changamoto wenyewe mnayoiona ni kama yani wewe maneno yako yani unasemaga maneno ushaonaga.
Yaani ni mtu ambaye kavaa suti nyeupe kwenye banda la mkaa. Anachafuka.
Ngoja tutarejea
Maumivu yake yalikuwa kiwango gani?
Yes. Safi, swali zuri. Na finali tulicheza na Usma hapa.
Yes.
nyumbani.
Tukafungwa 2-1, tukashinda 1 away.
2-1.
Kwa hiyo tukapoteza ule ubingwa kwa kanuni.
Kanuni.
Ndio.
Sare ilikuwa 2-2. Hili muhimu pia ukalisema hili kwamba Yanga ilikosa ubingwa
Naam.
Kwa kanuni.
kwa kanuni
Kwa kanuni. Na mimi huwa nawapongeza kwamba mlipata ushindi ugenini lakini hamkuwa mabingwa.
ugenini.
Yes, yeah.
Sahihi. Kuna watu walioshinda hayo.
Naam, naam.
Mechi ya kwanza hapa ndio maana nasema ni experience, na experience hii imekuja mpaka kwa mashabiki wetu.
Ndio.
Mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam, kwanza ni tuendelee kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Ile mechi alinunua tiketi zote za mzunguko Kwa mashabiki, ndio mara ya kwanza
Kuwapa nafasi mashabiki kushiriki
Yeah.
Yanga ilikuwa inacheza fainali na timu ya Tanzania inacheza fainali ya kombe la CAF Confederation.
Yes. Confederation, yes.
Hiyo ni kwa mujibu wa CAF wenyewe. Asitokee mvimba macho mmoja hapa akasema wadanganya. CAF wenyewe kwenye website yao wameitambua Yanga kama timu ya kwanza iliyocheza fainali ya kombe la shirikisho kutokea Tanzania. Yaani Tanzania ukienda kwenye rekodi za CAF, timu ya kwanza kucheza fainali watakwambia Young Africans Sports Club.
za shirikisho
Ah, okay.
Hayo mambo ya kina Bonanza na kina Abiola huko CAF wametoa kwenye system, hayatambuliki. Confederation Cup Young Africa kutoka Tanzania.
Ndio. Ni timu ya kwanza.
Kwa watu walijaa sana kwenye ile mechi sana, na kuna tatizo kidogo ilitokea kwenye changamoto ya uingiaji pale, utapata kidogo matatizo pale, lakini watu walishona sana kwenye ile mechi.
Ni kweli. Sana nakumbuka. Sana, ni kweli. Sawa.
Paka pia pana changamoto ya hali ya hewa, kama nakumbuka, mvua ilikuwa inanyesha ile siku, na ilikuwa ni msimu wa mvua pale. Sasa kilichotokea, wachezaji wetu ilikuwa ni muda mrefu, unajua hawajakutana na ule umati ambao sijui namba unajua haipatikana mpaka leo, namba ya watu ambao waliingia.
Naam.
Unajua hata kwenye ngazi mule kulikuwa pameshona vile, watu walikuwa hivi
Ilikuwa ni kubwa. Pameshona. Kila mmoja anataka
watu kibao,
kwenye ile mechi, watu walikuwa wengi sana.
kuona finali.
Kwa hiyo ilitulazimu kuanzia mashabiki, watu wote, dakika kadhaa kuzoea ile hali. Ilikuwa ni experience kubwa kwetu sisi pale, na ile pressure finali hauwezi kuikataa kwenye vifua vya wachezaji wengi. Ndio walikuwa ndo mara ya kwanza wanacheza pengine CAF Confederation, mara ya kwanza unafika mpaka finali, hakuwa kitu kidogo, kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo uongozi ulifanya kazi kubwa sana kuandaa wachezaji kisaikolojia, technical bench, lakini pia ikabakia sasa kwenye pitch watu ni wengi na nini, tukaingia pale.
Okay. Sawa.
Kuingia, kama mnafuatilia vizuri ile mechi, tulifungwa magoli ambayo yalitokana na lack of concentration.
Yes.
Vizuri ukichambua ile mechi, magoli yaliyofungwa Yanga ni lack of concentration, yaani
kutokana na pressure yenyewe ya mchezo ilivyo,
Sawa, sasa ndio.
kwamba tulipo slip kidogo tu tukaweza kufungwa. Kwa hiyo baada ya kupoteza nyumbani, sipoteze muda nikachambua ile mechi sana, ishapita.
Okay.
Baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani, tuliondoka hapa kwenda away tukiwa tena hatuna cha kupoteza, hatuna cha kuhofia.
Ndio. Yes.
yani mshajilipua sasa.
Tushafungwa nyumbani, maana yake fainali imeshaisha na sisi tushapongezana. Kazi ilibakia kwa wachezaji kuonyesha sasa nini wanacho. Nataka niwape siri moja ambayo haijawahi pia kusemwa.
Na wakafanikiwa.
Kwenye hii mechi, ndugu zanguni,
Sio ile mic kidogo.
Yannick Bangala hakucheza fainali. Kama nakumbuka vizuri, hakucheza fainali.
Finali
Daktari Khalid Aucho alikuwa na adhabu, hakuwepo kwenye fainali. Kumbuka vizuri. Bangala tuko Algeria. Tuko Algeria ambayo ndio tunakwenda kwenye training ya mwisho kesho mechi. Tumehangaika naye kwa kila hali ambayo tunajua, madaktari wetu na madaktari wa Algeria kuangalia anaweza akacheza. Mambo unajua mambo ya mpira bana. Mambo ya mpira. Hangaika sana. Lakini bwana, possibility madaktari anasema anaweza akacheza, lakini player anasema sijisikii vizuri.
Kwa mbinde mbinde.
Unajua mchezaji ndio mtu wa mwisho.
Okay, sawa.
Unaweza sana kuna namna anaweza akatumika, lakini anasema mimi I'm not okay.
Akacheza.
Siwezi kucheza hii finali. Yule mwanaume anaitwa Abubakar Salum Sure Boy. Kama kuna kahofu fulani hivi kameingia sasa hapa, Yannick Litombo Bangala hayupo.
Nafanyaje hapa?
Daktari wa mpira Khalid Aucho hayupo. Kiungo kinakuwaje? Sure Boy, na hii ni kweli, aliinuka akamfuata Mudathiri haya basi. Akamwambia, sikiliza mwanangu, hii mbungi tutaimaliza Kimbagala.
Wala hakuna shida.
Hii mbungi tutaimaliza, utanikabia, nitachezesha hapa juu.
Yeah. Mbagala. Chezesha.
Uko tayari? Muda akamwangalia hivi Shua kweli. Ukumbuke Shua akafanya balaa kwenye Club Africain afa akapotea.
Naam.
Ndio mechi ya pili inakuja ile sasa ya finali. Shua ndo kama anaitaka ile mechi na yeye ndo aliamua mimi naitaka.
Yeah.
Akamchukua muda wakaenda mpaka kwa Nabi na Kaze. Bwana sikilizeni bwana, msiumize kichwa.
Si tupo.
Hii mechi muda atanikabia mimi nitakaa juu hapa.
Hakuna shida.
Tuaminini. Tunakwenda kwenye training ya mwisho, wale wanaume wawili washaamua na wakaambia hii tutaicheza Kimbagala.
kigeto geto geto geto,
Hapa Kigetogeto. Ile mechi fuatilieni vizuri finali, unajua palikuwa panapigwa ile mafataki yale jukwani, hatuoni kinachoendelea kwenye pitch. Yaani fataki zinakuwa nyingi juu.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Moshi ule.
Moshi ukiondoka, Shua yuko na mpira. Yaani moshi unapofunga, moshi ukiondoka, Shua yuko na mali sana.
mwanaume yuko na mpira mguuni.
Mali.
Piga sana mali. Sasa Ya pili kilichotusaidia tukashinda, tulikuwa tunacheza bila msukumo wote wa pressure.
Pressure.
Na player ni kama walitaka ile mechi kuonyesha. Na katika kitu ambacho mpaka leo kwenye njozi zangu kinanirudia ni chance aliyoikosa Fiston Mayele na Morocco dakika ya 90.
Yes, kule.
Pigwa counter counter, Faridi akachomekewa akapiga cross. Mayele ndio tulipokuwa tumekaa jukwaa letu na ile goli tulikuwa tunaliona hapa. Mayele kaenda hewani kaganda anasubiri kuigusa na kichwa liwe kamba la pili Yanga bingwa Afrika. Yule beki sio kawaje aka kidogo ule mpira akaugonga Mayele ukampita.
Darasa.
Nyuma Morocco akatuliza na kifua.
Ndio.
Yeye na goalkeeper. Mpaka leo naikumbuka nafasi. Mali hapa. Anataka kupiga kateleza.
Sawa.
Arabu.
Sawa, Ali Kamwe umetukumbusha hapo.
Kwa maana experience ilikuwa hiyo. Tofauti ni hiyo tu, ni pressure.
No. Yes.
Mechi ya nyumbani pressure, kule pressure ilivyoondoka, player wakaitaka mechi, tukafanikiwa kushinda.
Okay. Sawa. Vipi mpango wa kumpata kocha wa Young Africans? Kila mmoja anazungumza na tiketi zake.
Sasa wewe nilikuwa nakwambia maswali, watu wanasema uliza kila kitu.
Ndio napotaka hapo sasa.
Kwa sababu ukiwa msemaji wa Yanga hakuna swali gumu utakaloulizwa.
Ala.
Hamna swali gumu. Timu si unayo.
Sawa, kocha wa Yanga anatambulishwa lini?
Kocha wa Yanga yupo tayari shehe. Na sio yupo kwamba tayari kimkataba, yuko tayari Tanzania.
Ah, okay.
Na tumemchukua muda mrefu tu. Cha kwanza ambacho viongozi wanasema ni muhimu kifanyike, tumpe nafasi huyu kocha ya kupitia hizi ripoti za walimu. Sasa ripoti tatu. Na ripoti ya Gamondi, na ripoti ya Ramovic, na ripoti ya Miloud Hamdi.
Ndio, na Mirudi, ndio.
Na ripoti mtu anaweza akasikia ripoti ya kocha, mtu akajua ni hii karatasi imeandikwa Mkate Kirumanga, msajili chuma cha Abdulmali au Mkaraboko.
Mkaraboko hapa.
Hiyo ni part. Yaani ukisikia ripoti ya mwalimu, usajili ni part. Ripoti ya ufundi ya mwalimu imekusanya vitu vingi.
Sawa.
Kocha anajua.
No.
Mwalimu anaweza akarecommend pia eneo la kuchezea, akarecommend vifaa, akarecommend vitu vingi based on alivyovipitia.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu mpya ukija ukichukua ripoti ya ufundi, hauoni tu usajili. Unaona vitu vingi ambavyo inabidi uanze kufanyia kazi ili ujue mazingira. Kama unachukua timu ina train wapi, kiwanja chake ni nyasi zake zikoje, wachezaji unao wangapi kwenye timu, changamoto gani ambazo mwalimu kazipitia, vyote tunavisoma vile.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ripoti tatu.
Okay.
Nasema azipitie ripoti tatu, baada ya hapo afanye.
Sawa.